Mimi sijaona kama nina haja ya kutoka, kwa sababu bosi ninaye.
Bosi nyumbani, bosi kazini.
Bosi yuko chumbani, kwa I think tuko hapo sana. No, really, but just I think katika vitu ambavyo Watanzania hawavijui, na leo naomba niongee hapa kwenye Dira ya Dunia, pengine inaweza ikawa ni mara ya kwanza mtu ametoa statement kama hii. To be honest, Nasibu ama Diamond Platnumz anafanya label sio kwa sababu ya kipato, kwa sababu mimi nitakwambia kabisa mziki wa East Africa bado hauna pesa kiasi hiko, na ndio maana tunapambana tufikie stage ambayo Msomali akikusikia anakupenda, Mjamaika akikusikia anakupenda, kwa sababu huko actually ndo kwenye streams na kwenye pesa. YouTube viewers wa Tanzania milioni 1 viewers wanakupa kama 800,000, ambao kwa msanii hata kama utasherehekea milioni 10 viewers, it's sio pesa nzuri kiasi cha kuaccommodate kila kitu cha sanaa. You get mziki wetu Tanzania East Africa, Bado haujaanza kutulipa hata level tu ambao inawalipa wa Nigeria.
Bado haujaanza kulipa sana.
So tukifika huko, I think investors na wasanii hawatokuwa wanagombania kuwa independent ama labels ama nini.
Lebo,